Kwa kupata ushindi mnono dhidi ya KMC. Umefurahi sana mzee wangu. Kilichokufurahisha ni haya matokeo, kuna kingine?
No, mimi nimemfurahia kocha wetu, kaimu kocha mkuu Muhibu Kano. Nimemfurahia kwa sababu wakati anajiandaa na mechi hii amekabidhiwa timu katika nyakati ngumu, pressure iko juu. Tukawa tunazungumza sana hata akiwa kambini, anasema da, ndugu zangu niombee na pressure kwa sababu ni mara ya kwanza anakuwa head coach na anaenda kuiongoza timu kutafuta ushindi wa lazima. Kwa ni lazima tushinde mechi. Kwa hiyo aliposhinda mimi nimefurahi sana kwa sababu tuko naye pia kwenye management, ni mwenzetu, amekuwa ni professional ni kocha by professional. By profession. Kwa hiyo amepewa nafasi hiyo, amefanya vizuri. Hiyo ndo furaha. Lakini siwezi kufurahi eti kuifunga KMC. Hii KMC kila mtu anaifunga. Ni furaha mimi kuifunga KMC. Kila mtu anaifunga KMC. Nani ambaye hajawahi kuifunga KMC? Timu gani hajawahi kuifunga KMC? Zote zishawafunga KMC. Kwa hiyo siwezi kufurahia sana ushindi wa KMC. Lakini wapongeze wachezaji wetu, wameonyesha uwajibikaji leo hii.
Naam, sawa. Ni nini sasa ambacho unatuambia klabu katika michezo mingine?
Sasa tumemaliza mechi hii muhimu. Sasa mchezo tarehe 12 tunakutana tena hapa hapa mashabiki. Mchezo wa michuano ya ni mechi ambayo tukishinda tunaenda robo finali. Kwa hiyo ni mechi muhimu kweli kweli kwa timu yetu, na lakini pia hata wachezaji tunataka tuone hiki ndio ambacho tunakitafuta. Yaani yote ambayo tunayafanya tunatafuta hiki. Waoneshe character uwanjani, wacheze kwa sababu tunaamini wana uwezo mzuri, wafunge. Na mashabiki wengi wanasafiri kutoka walikotoka wanakuja hapa, kuni mbali. Yaani Mtipa ni mbali kutoka kokote kule. Kuja Mtipa ni mbali, lakini watu wanatenga muda wao, wanakuja kwa support, wanatamani timu ipate ushindi. Kwa hiyo tunakutana tarehe 12 kwenye ushindi. Dada atetemeka huko.
Kwanza nisemaje?
Baridi kali.
Wewe maliza mambo yako.
Mshika bega. Kwa hiyo Massanza, labda nini kilichosababisha morali kubwa ya wachezaji siku ya leo hadi kupelekea ushindi?
Morali ni kwa sababu tuliwaambia ukweli kwamba Singida Black Stars ni timu ambayo inafuatiliwa sana barani Afrika. Wameshiriki michuano mikubwa, walishaonesha uwezo mkubwa, wamechukua kombe la kwanza la CECAFA, wameingia group stage kwenye michuano ya CAF. Timu ya namna hiyo ina pressure kubwa sana huko nje na watu wanakuwa na matarajio makubwa na investment pia ambayo tumeifanya. Kwa tuliwaambia waache masiara, wafanye kazi kwa sababu tunawaamini wana uwezo wa kufanya wanachotaka kufanya. Kwa hiyo waliteleza na wakatueleza changamoto zao, wakateleza, wakatuahidi kwamba kuanzia mechi na KMC wote mmeona mechi ilivyokuwa nzuri, si ndio? Na niwaambie ndugu zangu, hakuna mechi ngumu kama kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza. Yaani ni kama mtu mnyonge amkabe bouncer. Haachii pale kwa sababu anajua akiachia amekwisha. Ndivyo inavyokuwa. Hakuna mechi ngumu kama kucheza na timu ambayo imepoteza matumaini. Kwa hiyo kuifunga KMC sio kazi rahisi hivyo. Na mtaona kuna timu zitakutana na KMC hapa, mtakuja kuniambia katika hizi hatua za mwisho. Kwa ni ushindi muhimu, ni ushindi ambao umetuongezea kitu kwenye alama ambazo tuko nazo, na tunawapongeza vijana wetu, lakini bado zile 40 si zipo pale pale. Kwa hiyo mpaka watakapojitetea vya kutosha, pengine uongozi utatumia busara yake, na pengine sijui, siwezi kuongelea mambo ya uongozi, lakini kimsingi wachezaji wametuonyesha kile ambacho tunaanza sasa kuona ile